Gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani. Ratiba ya mchuano wa Europa League hatua ya 16 bora: Sparta Prague dhidi ya Liverpool, Marseille dhidi ya Villarreal, Roma dhidi ya Brighton, Benfica dhidi ya Rangers, Freiburg dhidi ya West Ham, Sporting CP dhidi ya Atalanta na AC Milan dhidi ya Slavia Prague na Qarabag dhidi ya Bayer Leverkusen, ambapo michezo ya kwanza imeshachezwa ya hatua hiyo. Na kiungo mkongwe Van der Vaart akimwongelea kiungo De Jong katika mchezo dhidi ya Porto anasema De Jong anacheza mpira kama mkusanya barua pepe, anatumia njia ndefu sana kusogeza mpira mbele badala ya kukimbia kuomba mpira kwa wenzake. Pale tu unapokuwa umewageukia wapinzani, unatakiwa uachie mpira usogee kwa kutoa pasi na si vinginevyo. Mauricio Pochettino amethibitisha ya kwamba Christopher Nkunku anaweza kuwa nje kwa wiki nyingine kama 3 mpaka 4 kutokana na jeraha lake hilo. Mkongwe wa Chelsea John Terry anasema gwiji CR7 ni mfano halisi kwa kijana yeyote mdogo anayecheza mpira kujifunza kwake katika kuelekea kwenye soka lao la kiuchezaji. Kocha Julian Nagelsmann anasema haya kuhusu Bayern Munich: niliteuliwa na Bayern Munich kwa lengo la kubadili mambo pale, ila Jurgen Klopp amekuwa Liverpool kwa miaka 5 kabla ya kushinda kombe la ligi kuu la Premier League. Pep Guardiola ameshinda taji la UEFA Champions League na Man City baada ya miaka 7. Makocha wa Bayern Munich hawapewi muda wa kutosha ili kujenga jambo fulani katika timu. Winga wa Getafe Mason Greenwood ameomba kesi yake ya kuambiwa maneno ya kashfa dhidi ya kiungo wa Real Madrid Jude Bellingham ifutwe licha ya uchunguzi kukamilika kwa 99%. Ni kweli Bellingham alimtukana kuwa yeye mbakaji kulingana na wataalamu wa lugha wa mdomo wakati timu hizo zilipokutana kwenye mchezo wa ligi kuu La Liga. Rais wa shirikisho la soka la Cameroon Samuel Eto'o ametangaza kuwa Robert Song mkataba wake umetamatika rasmi. Uvumi wa kufukuzwa kwa kocha huyo ulivuma tangu kuondolewa mapema kwa Cameroon, bingwa mara 5 wa Afrika, mikononi mwa Nigeria katika hatua ya 16 bora ya AFCON 2023. Robert Song ataondoka kwenye benchi la timu hiyo ya taifa. Na rais wa Fecafoot Samuel Eto'o ametangaza rasmi Jumatano Februari 28 katika mahojiano ya kipekee na kituo cha France 24. Na bingwa mtetezi akiwa ni Qatar na nchi iliyoshinda mara nyingi taji hilo la Asian Cup ni Japani mara 4. Na michuano ya mataifa ya Asia, Asian Football Confederation AFC, huwa linafanyika kila baada ya miaka 4. Awamu ijayo ni 2027 itafanyika kule Riyadh, Saudi Arabia. Na pia AFC ni shindano la pili kiukongwe kibara duniani, kwani lilianzishwa mwaka 1956 baada ya ile la Copa America kule Amerika ya Kusini. Na mataifa vinara kwa kushinda mara nyingi taji hilo la bingwa wa Asia AFC ni Japan ambaye ameshinda mara 4, anafuatiwa na Iran mara 3, Saudi Arabia mara 3, Korea Kusini mara 2, Qatar mara 2, Israeli mara 1, Kuwait mara 1, Iraq mara 1, Australia mara 1. Na mataifa kama Korea Kusini walishinda taji hilo miaka 1956 na 1960, Israeli 1964 na Iran 1968. Katika hiyo miaka ambayo yalishinda kombe hilo walikuwa wakitumia mfumo wa round robin style tournament. Yaani kama timu shiriki ni 10, basi unacheza na kila timu na kutolewa kwako utahesabiwa michezo uliyopoteza na kushinda kwako utaangalia michezo uliyoshinda pamoja na draw. Ila kuanzia mwaka 1972 hapa shirikisho la bara Asia AFC walikuja na muundo wa hadi fainali, ambapo kwenye mwaka huo Iran alishinda 2-1 akimfunga Korea Kusini. Na mfumo huo wa kuanzia hatua ya makundi, 16 bora, robo, nusu hadi fainali ndio unatumika mpaka leo. Kiungo wa Juventus Paul Pogba amepewa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na soka kwa muda wa miaka 4 baada ya kugundulika anatumia dawa za kusisimua misuli kufuatia vipimo vilivyofanyika Agosti 2023. Pogba mwenye miaka 30 Staa wa zamani wa Manchester United alibainika kuwa na chembechembe za dawa za testosterone baada ya mechi ya kwanza ya msimu kati ya Juventus dhidi ya Udinese. Pogba aliomba kufanyiwa vipimo kwa mara ya pili ambavyo navyo vikaonekana majibu kama ya awali. Mawakili wake waliomba mteja wao apewe adhabu nyepesi baada ya kudai alikula kimakosa, kitu kilichosababisha kipimo kuonesha amekutwa na dawa zilizopigwa marufuku katika soka. Athletic Club kuvaana uso kwa uso na Real Mallorca kwenye fainali ya Copa del Rey msimu wa 2023-24 itakayochezwa Aprili 6, 2024. Na Barcelona wapo katika mchakato wa kufanya maamuzi ya kihistoria ya klabu hiyo inafikiria kuvunja mkataba kampuni ya Nike na kuanzisha kampuni yake ya kutengeneza jezi, na hii itamaanisha ya kwamba klabu hiyo itajidhamini yenyewe na kupata mapato yao kwa faida ya 100%. Pogba ametangaza kukata rufaa baada ya kufungiwa kucheza soka kwa kipindi cha miaka 4. Leo nimejulishwa uamuzi wa mwisho uliotolewa na chombo cha kuzuia wachezaji kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni, na naamini ya kwamba uamuzi huo si sahihi. Nina huzuni na nimeshtuka na kuvunjishwa moyo kwamba kila nilichokijenga kwenye soka langu la kulipwa kimechukuliwa na hii skendo mbaya. Pale nitapokuwa huru na masuala ya kisheria, stori kamili itawekwa wazi, lakini sijawahi kujua au kukusudia kutumia dawa yoyote ambayo inakiuka kanuni za matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni, yani anti-doping. Baada ya matokeo ya uamuzi huo, ninakusudia kukata rufaa juu ya hili kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni, Court of Arbitration for Sports. Akimaliza hivyo Pogba. Kinda Kobbie Mainoo anasema mchezaji wangu wa kuiga wakati nikikua alikuwa ni Ronaldinho, ndio mchezaji wangu pendwa. Naye Mason Greenwood ameomba kesi yake dhidi ya Jude Bellingham ifutwe. Greenwood hataki Bellingham akutane na adhabu licha ya ushahidi wa wataalamu kusoma midomo, yani lip readers, kujiridhisha kwa 97% kwamba Bellingham alimtukana kwa maneno wewe ni mbakaji. Na maneno ya Jarrod Bowen baada ya kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye Premier League dhidi ya Brentford: ninajisikia msisimko kupata mpira wa mchezo na kushinda mchezo ni nyakati nzuri sana kwangu. Akimaliza hivyo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.